Huduma ya upimaji wa vipimo vya moyo. Kwanza kabisa kupima presha yenyewe, kugundua kama mtu ana tatizo la presha au hana. Lakini vile tutakuwa tunafanya vipimo vingine vya moyo, mfano tutafanya ECG na echo kuangalia wale ambao wana shida za moyo kama mioyo yao imepata athari au vipi. Lakini vile vile tutakuwa tunatoa ushauri kwa hawa wagonjwa ambao wamekuja, namna gani ya kujikinga na magonjwa ya presha, vitu gani ambavyo tunatakiwa kuviepuka ili kukaa mbali na haya magonjwa. Lakini vile vile tutakuwa tunatoa dawa bure kwa hawa wagonjwa katika kufanikisha hili zoezi. Kwa hizi siku mbili tumepanga kuona wagonjwa wasiopungua 500. Kwa hiyo kwa leo na kesho tunategemea tupokee wagonjwa na kuwahudumia wagonjwa wasiopungua 500. Ambacho ni kipimo cha kuangalia moyo kwa kawaida kinalipiwa kuanzia shilingi 40,000 na kuendelea, na ECG unakuta ni shilingi 20 na kuendelea, 20,000 na kuendelea. Sasa ni hela nyingi kwa Mtanzania kawaida, mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo tumefanya hili punguzo ili kuwezesha kwamba wagonjwa wengi au wateja wetu waweze kila mmoja at least aweze kufanya nini? Kufanya hivyo vipimo. Na vile vile tumepunguza dawa kwa sababu tunatambua kwamba dawa za pressure ni gharama vile vile. Mfano utakuta labda mtu akienda pharmacy kidonge kimoja cha pressure kimoja tu ananunua kwa dawa ambayo isiyopungua 500. Maana unakuta kwa yule ambaye anahitaji labda vidonge 30 kwa mwezi ni hela nyingi kidogo. Kwa hapa tunatoa hizi dawa bure ili kujaribu kupunguza yale makali ya gharama ambazo mwananchi anaweza akazipata wakati kuzitafuta hizi dawa. Okay, tumeleta wataalamu wa lishe kwa sababu tunatambua kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya lishe na magonjwa ya pressure, kwa sababu unakuta unapokuwa na shida, unapokuwa haupo vizuri kwenye elimu ya lishe, manake unaweza kupata matatizo ya mwili kwamba unaweza kuongezeka uzito, na ukishaongezeka uzito tayari unakaa karibu na magonjwa haya ambayo tunaongelea, mfano pressure na kisukari. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kuleta mtaalamu wa lishe hapa akatoa elimu kuhusu lishe, basi moja kwa moja tutawasaidia Watanzania katika kulinda afya zao katika swala la mwili na vyakula kwa pamoja, ili punguza ule uwezekano wa kupata magonjwa ya pressure na sukari. Tunawahimiza Watanzania wote ambao wanapatikana katika maeneo ya jirani na hapa Dar es Salaam na sehemu za jirani waje kwa wingi kwa ajili ya hili zoezi, kwa sababu lipo kwa ajili yao. Sisi tumejipanga, tupo vizuri kwa ajili ya wao.
Kwa majina naitwa Ivan Edmund, ni manager kutoka kampuni ya dawa inaitwa Hetero Laboratory, lakini niko hapa katika kuwakilisha makampuni ya dawa ambao wameweza kushiriki katika tukio hili la leo ambalo ni kwa maadhimisho ya siku ya shinikizo la juu la damu duniani, ambao tumekuja kwa ajili ya kushirikiana na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ambapo pia wana program yao inaitwa Mama Samia Outreach Program. Kwa hiyo tuko hapa ni kama masponsa au wafadhili kutoka makampuni ya dawa. Tupo katika kutoa huduma ya dawa bure kwa wale ambao watabainika na matatizo mfano ya kisukari, mfano wa dawa za presha na dawa zingine. Kwa magonjwa hayo ambao watabainika kuwa na matatizo hayo, taasisi kwa kushirikiana na makampuni ya dawa wameona ni vizuri kwa kuangalia hali ya wateja wetu tutoe huduma hiyo bure ya utoaji wa dawa.
Kwani kipi kimewasukuma kutoa dawa bure?
Cha kwanza unaenda kwenye lengo husika. Kwa nini upimaji umekuwa bure? Upimaji umekuwa bure kulingana kwa kuangalia hali halisi ya maisha ya watu. Kwa hawa tuliolenga ni wale watu ambao wako katika hali ya chini, walitamani kwenda hospitalini kupata vipimo fulani lakini hawana uwezo huo. Kwa serikali Jakaya Kikwete kushirikiana na serikali wakasema tutoe hii huduma bure katika upimaji bure katika lengo la kuwasaidia watu. Na sisi makampuni ya dawa tukaona ni vyema na sisi tukashirikiana na JKCI, tukashirikiana na serikali katika kutoa hii huduma bure kuweza kuwafikia wale watu ambao walikuwa hawana uwezo wa kupima vipimo, wa kwenda hospitalini na kupata dawa bure. Kwa leo ni kama tunatoa huduma bure kwa kuwasaidia wale ambao hawana uwezo. Cha kwanza, kumekuwa na tabia ya watu kutumia dawa bila kupima au kuonana na madaktari. Kwa tunashauri watu kabla ya kutumia dawa ahakikishe kwamba ameonana na daktari, ameweza kugundulika ni kitu gani, daktari aweze kuandika na aweze kuandikiwa dawa na daktari. Usitumie dawa peke yako bila kupimwa na daktari, au kwenda tu kwenye duka la dawa kununua dawa bila kupimwa na daktari. Na hata baada ya kupimwa na ukagundulika kuwa na tatizo fulani na ukapewa dawa fulani, haimaanishi inapofuata kwamba dawa zako zimeisha uende tu kwenye pharmacy ukanunue dawa. Dawa yako leo hii anaweza akakwambia dozi fulani inakustahili wewe kwa muda fulani, lakini inawezekanika baada ya muda fulani hiyo dozi aliyokupa kwa mara ya kwanza Haifai tena, aidha dawa akakubadilishia au akakupunguzia dozi au akakuongezea dozi. Kwa hiyo ni vizuri kumbe tena baada ya dawa kuisha kurudi tena kwa daktari. Na cha pili, matumizi sahihi ya dawa. Dawa ni tiba, lakini dawa inaweza kuwa ni sumu usipotumia vizuri. Watu au wagonjwa kuweza kufuata maelekezo ya matumizi sahihi ya dawa kama walivyoelekezwa na wataalamu wetu wa dawa na wataalamu wetu wa madaktari, kuweza kutumia dawa vizuri.
Nipo hapa na mgonjwa huko wodini namba 22, anasumbuliwa na ugonjwa kama huu wangu niliopima leo, ana BP ya kupanda. Kwa hiyo nikaona na mimi nije nipime niangalie afya yangu. Nilipopima ndo nikagundulika na mimi na huo ugonjwa.
Tumeona leo umepewa mpaka dawa, kitu ambacho mwanzo ilikuwa haipo. Hili unalizungumziaje?
Nalizungumzia tu kwamba watu wajitahidi kuja kupima, sababu watu wanaokaa majumbani kule naona ni wengi tuko wagonjwa.